ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu, tutakuwa na somo kwa pamoja lenye unwan Mawasimul Ibadat litaqwiyatil Iman, misimu ya ibada mbalimbali aliyotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuongeza imani, kwa ajili ya kukuza imani. Ndugu zangu, katika mtiririko wa somo letu pia ndani yake kwa maksudi tunakusudia kuzichambua dalili za kuonyesha Allah anavyopenda tuwe wamoja, na pia kufuta fikra zinazoenezwa kwa maksudi kwamba eti kutofautiana ndiyo kawaida na ndio inavyotakiwa. Fikra za namna hii hebu tuziendee kwa vizuri, kwa kufuata Qur'ani na Sunna mpaka tuone tufike pahali pazuri. Iwe mtu anatembea amevaa miwani ya kwake, asivae miwani ya mtu mwingine ndio anatembelea. Ukivaa miwani ya mtu mwingine kutembelea, inakufanya ardhi uione imepanda juu, wakati kumbe ni kipimo tu cha miwani uliovaa. Lakini ukivaa miwani ya kwako uliopimwa mwenyewe, utaiona ardhi imetulia na iko sawa sawa. Tunamshukuru Allah kwa ukarimu wake. Allah ameiweka wazi milango ya pepo kwa kila yule aliyeamua kumtii. Kila aliyeamua kumtii Allah anakuta milango ya pepo iko wazi. Mungu angekuwa hana hekima aumbe pepo alafu aipambe mpaka aisifie, alafu iwe lengo lake ni kuwaingiza watu motoni, asingekuwa na hekima. Yaani ameumba pepo akaisifu akaipamba kwa ufalme wake, halafu iwe ana lengo la kutuchoma, asingekuwa na hekima namna hiyo. Lengo la Allah ni kutuingiza peponi kwa juhudi kidogo tu tuingie peponi. Lakini mtu sasa akiwa hataki hataki hataki, afanywe nini? Naye hataki. Kwa hiyo ndugu zangu, tunamshukuru Allah aliyejalia milango ya pepo iko wazi kwa kila yule ambaye ameamua kumtii, na Allah radhi zake ziko wazi wazi nje nje kwa kila yule ambaye anafanya ibada kwa lengo la kumtumikia yeye tu, hata ukikosea. Yaani kama lengo lilikuwa ni kufuata taratibu umtumikie ukakosea, bado Allah anaridhika kabisa na anakupokea. Subhanallah. Alimradi iwe lengo sio kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hamdhulumu yoyote katika viumbe wake, naye ni mpole sana na mwenye habari kwa yote tunayoyafanya. Tunamshukuru Allah na kumsifu Aliyeumba mbingu na ardhi kwa hikma zake, akaweka giza na nuru, vyote vya kutusaidia kumtambua kuwa yupo. Lakini wale wanaoamua kumpinga, dalili zote hizo hawazioni, wanaendelea kumkanusha hivyo hivyo. Tunamshukuru Allah akaufanya usiku na mchana unapishana kila siku, ili kila mwenye kutaka kumshukuru aone dalili ziko, na mwenye kutaka kumwabudu na kumkumbuka aone dalili zipo. Usiku na mchana tumeuzoea, tukaona kama ni kitu cha kawaida, lakini ukitulia kidogo uone mabadiliko ya usiku na mchana yanasababishwa na nini, utaona kuna viumbe vikubwa kweli vinavyosababisha usiku na mchana. Sasa mimi na wewe mdogo, kwa nini tufanye fujo? Viumbe vinavyosababisha usiku na mchana vikubwa sana. Jua na dunia yetu, viangalie vilivyo ukubwa wake na mzunguko wake mpaka ukasababisha usiku na mchana, kwa utiifu moja kwa moja, hakuna kupinga siku zote. Mimi na wewe wadogo sana, tumejaa kwenye hii dunia wengi, halafu tunafanya jeuri. Kwa nini tufanye jeuri? Tusiangalie viumbe vinavyotii kila siku. Tunamshukuru Allah na kumsifu, ametuumba kutokana na udhaifu mkubwa sana, tumboni miezi 9, hatuwezi kujitegemea, lakini tukaandaliwa mazingira mazuri tumboni. Kisha baada ya udhaifu ule tukatoka tukaingia duniani bado dhaifu, lakini baada ya muda Allah akatutia nguvu, tukawa na nguvu sana kutoka kwenye udhaifu. Udhaifu wenyewe hatukujiandaa sisi kutoka, tumeandaliwa mazingira ya kutoka. Maziwa kwa mama yanayoonekana ni kitu chepesi sana, lakini ndio hayo hayo yaliyojenga mifupa na kutufanya tuweze kukimbia mpaka tukawa wakubwa. Baada ya kuwa madhaifu namna hiyo, tukaongezwa nguvu, Allah akatupa nguvu, tukawa na nguvu mpaka tukasimama kwa miguu yetu sawa sawa na akili timamu, mpaka mtu unadiriki kusema mimi huwezi kunichezea. Manake hapo umefika upeo wa nguvu, huna wasiwasi, huwezi kuchezea mimi wewe. Wewe utanichezea mimi, nitakuonyesha. Manake hapo umefikia upeo, unajiona unajimudu. Lakini baada ya nguvu hizo, Allah kwa ufalme wake, halafu anazitoa hizo nguvu taratibu, bila ya wewe kutaka, zinatolewa tu kidogo kidogo. Nywele nyeusi zinaanza kuingia nyeupe kidogo kidogo bila ya kutaka. Ulikuwa unatembelea miguu miwili, unaanza kushika na fimbo bila ya kutaka. Ulikuwa umenyooka hivi, mara unaanza kupinda bila ya kutaka. Ulikuwa unapanda ngazi pa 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 pa, unaanza kupanda hivi bila ya kutaka. Subhanallah, kuonyesha kwamba yuko anayetawala mambo yetu, wala sio sisi. Na hapo ikiwa mtu hujazinduka, bado nywele zimekuwa nyeupe, unatafuta kiwi unazigeuza ziwe nyeusi, taarifa ya kuambiwa we bwana ndio unapungua hivyo unaondoka, hujazinduka, basi hapo ni pabaya sana. Mwenyezi Mungu atujalie tukipewa uzindushi huo tuzinduke. Ndugu zangu, tunasema pongezi, hongera, hongera sana kwa yule ambaye kwenye hatua zote hizi anazopita ameusikia mwito wa Bwana wake Allah akauitikia. Hongera sana. Allah anakuita ukaitikia, hongera sana, dumu na mtindo huo. Lakini ni hasara kubwa sana, hasara sana kwa yule ambaye atakuwa anaishi kwenye ardhi ya Bwana wake, chini ya mbingu hii ya Bwana wake, anakula riziki za Bwana wake, halafu eti anampinga mwito wake anaoita. Ukiitwa itikia, we hutaki. Hayya ala sala, bwana nimetingwa kidogo. Unakula riziki ya Bwana wako aliyokupangia yeye, unavuta pumzi aliyokupa yeye, uko chini ya anga la mbingu yake, uko juu ya ardhi iliyokubeba, unaambiwa njoo uswali, bwana nimetingwa, mambo yamekuwa mengi sana. Hasara kubwa kwa mtu wa namna hii ambaye hajamtambua Bwana wake. Ndugu zangu, tumesema Somo letu ni kwamba misimu hii aliyoiweka Allah ya ibada mbalimbali za msimu, lengo ni kutuongeza imani, ndio somo. Tunaanza katika hilo kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza ya kutujulisha lengo la kuumbwa kwetu katika Suratu Dhariyati, sura ya 51 kuanzia aya 56. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu kwa kazi nyingine yoyote ila nimewaumba waniabudu, wanitumikie. Nimewaumba wanitumikie. Allah hakutuumba kwa shughuli yoyote ila ametuumba tufanye nini? Tumtumikie. Kazi aliyotuumbia ni nini? Kumtumikia. Tunaposema kumwabudu maana yake ni kufanya nini? Kumtumikia. Ndugu zangu, utumishi masaa yote. Usije ukafikiri kumwabudu maana yake kuja msikitini ukishatoka, kama wanavyosema baadhi ya watu, dini na dunia bwana. Saa hizi nilikuwa namwabudu Allah, sasa nina shughuli zangu. Hukuumbwa kwa shughuli zako. Umeumbwa umtumikie Allah tu basi. Kwa hiyo ni utumishi tu masaa yote. Akasisitiza Allah akasema, ma uridu minhum min rizqin, sitaki mimi kutoka kwa binadamu hawa wala majini manfaa yoyote, sitaki waninufaishe chochote, hamwezi kuninufaisha. Wama uridu an yut'imuni, wala sitaki kutoka kwao wanilishe, hawawezi kunilisha. Kwa hiyo nataka nini kutoka kwao? Wanitumikie tu. Ya Allah, hivi tukikutumikia tunakuongeza kitu? Hata hatumuongezi. Basi ndio alivyotaka tu. Je, tusipomtumikia tunampunguzia kitu? Hata hatumpunguzie. Basi ametaka hivyo tu kwamba ametuumba tumtumikie, basi awe anatuona tunamtumikia. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati matin, Allah ndiye mwenye kutoa manufaa, ndiye mwenye kutoa riziki, yeye ndiye mwenye nguvu imara, hatumpunguzii kitu wala hatumuongezei kitu. Ndugu zangu, hiyo aya inatuweka sawa, usije ukajisahau katika hii dunia ukadhani kwamba umeletwa una kazi ya kwako. Nani anayefikiri ana kazi zake anafanya, anatakiwa afanye? Nani anayefikiri? Hebu piga mfano, kazi zako ni zipi? Kama unazo tuwe pamoja. Kazi yako ni ipi?
Kwenda kazini
Kazini, kazi gani?
ya malori.
Malori, yani unaendesha magari, hiyo ni ya kwako. Ndio anavyofikiri, anafikiri ni kazi yake. Hata Allah hakuandaa ile iwe ni kazi yako, ametaka kazi ile iwe ni yake. Vipi? Hivi ukiwa umebeba lori, unaendesha lori lako limebeba pombe, Allah anakukubalia? Hata kuingiza motoni? Manake umemuasi, ni muhalifu, si ndio? Na lori lile ukiwa umebeba riziki ya halali, ale anakutilia tiki, mja wangu amenitii, ameniabudu. Unaendesha lori lako, Allah anakuhesabu unaniabudu, unatafuta riziki yako ya halali uwalishe familia yako. Ndio kazi niliyokuumbia. Nimekuumba hii familia yako uihudumie, lakini uihudumie ninavyotaka mimi. Familia yako ukiipelekea mazao ya pombe na riba, Allah anakwambia nitakuadhibu, muhalifu, sio kazi niliyokuumbia. Mmesikia mfano? Kama kuna mmoja ana mfano mwingine aupige. Kazi gani uliofikiria ni ya kwako? Fikiri yoyote, shughuli gani katika dunia hii uliofikiri ni ya kwako? Ipo? Tuwe pamoja. Mwingine anaweza kuambia hata pale ninapokuwa nyumbani kwangu hivi na mke wangu hivi nimemkumbatia, ile pia ya Mungu. Hata ile pia. Ile pia Allah amekuumbia umwabudu kwa ile. Sawa sawa? Kwani kama uliyemkumbatia hukumuoa, Allah angekuhesabu vipi? Muhalifu. We muhalifu, sikukuumba kwa kazi hii, mbona umemkumbatia huyu sio wako? Lakini umemkumbatia ambaye ni wa kwako, anasema ndio kazi niliyokuumbia hiyo, hapa unaniabudu wewe. Sawa sawa. Katika definition hii ya ibada, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokemea kula, alivyokemea kufunga katika siku tatu za tashriki hizi zilizopita juzi. Ndio imekwisha, ni leo jana. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 18.
14 imekwisha jana. Hizi siku tatu kuanzia tarehe 10 ya Dhulhijja, 11, 12, 11, 12 na 13, akaziita ayyama aklin wa shurbi, siku za kula na kunywa. Manake kula na kunywa ni ibada maalum. Kufunga sio ibada, utakuwa umefanya uhalifu. Lakini ukila, niko ndani ya ibada. Ibada gani? Ya kula. Umefunga, muhalifu. Si unaona kazi? Kwa hiyo Allah ametuumba ule utiifu ndio ibada katika kila kitu. Kwa hiyo tunawajibika kila wakati ujiulize, hivi mimi hapa ninaabudu au naasi? Hapa mimi mtiifu, muhalifu, kila kitu. Ukijisahau hapo ni hatari. Chochote unapovaa jiangalie vizuri, mavazi yangu mimi muhalifu au mtiifu? Unaweza kuwa muhalifu, unatoka nje unakwenda zako, kumbe muhalifu. Sawa sawa. Kijana unavaa suruali umeifunga chini ya makalio huko inaning'inia hivi, unakwenda tu. Nguo iliyoitwa ya ndani we unaitoa inakuwa ya nje, inaonekana. Muhalifu. Allah hakukuumba ufanye hivyo. Sawa sawa. Kwa tuwe makini, unatembea kwa maringo, unagonga mguu. Muhalifu. Allah hakutaka utembee hivyo, anataka utembee kwa uadilifu vizuri. Tuko pamoja? Naam. Sasa Allah si ametuumba tumtumikie yeye katika kila kitu. Cha ajabu sasa, Allah katika ibada zetu zote akapenda tuwe na mshikamano. Hakupenda kila mmoja aabudu kivyake vyake. Alipenda sisi tupendane sana, tushikane sana. Akaandaa ibada kutuonyesha katika ibada hizi niwaonyeshe kwamba nyinyi mnatakiwa muwe wamoja. Sawa? Akaandaa maandalizi fulani ya ibada za kutufanya tuwe wamoja maksudi. Yaani kwa nini anataka itiswamu kwetu iwepo? Hebu sikiliza hizi aya uzione zinavyotuita kwenye mshikamano, halafu tuje tupige mifano ya ibada zinazoonyesha mshikamano. Katika suratu Ali Imran kuanzia aya ya 100 na kuendelea, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mlioamini, nyinyi mliomkubali Allah, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, kama mtatii kundi la wale waliopewa kitabu kabla yenu, nyinyi mkaamua muwatii hao mkaacha kumtii Allah, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, hao jamaa mtakaowatii watakurudisheni baada ya imani yenu, mtakuwa makafiri. Watakurudisheni muwe makafiri. Akasema Allah, wa kaifa takfurun, vipi na nyinyi mnakubali muwe makafiri? Wa antum tutla alaikum ayatullah, na nyinyi kwenu zinasomwa aya za Allah. Inakuwaje mnatii mpaka muwe makafiri bure? Wafikum rasuluhu, na kati yenu yuko mtume wake. Aya wakati zinashuka mtume alikuwa yuko hai, sivyo? Wakawa wanaambiwa nyinyi vipi muwatii hao? Mtume yuko na nyinyi alafu nyinyi mnatii wengine. Leo mtume hayuko, lakini mafundisho yake yapo. Sasa Allah anatuambia aya za Allah mnazo na mafundisho ya mtume mnayo, vipi mrudi ukafiri? Anatushangaa. Halafu akasema hivi, waman ya'tasim billah, na yule ambaye atashikamana na wenzake kwa ajili ya Allah. Kila mmoja wenu akishikana na wenzie kwa ajili ya Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, huyo ameongozwa kwenye njia ya sawasawa. Kila mwenye kushikana na wenzie kwa ajili ya Allah, basi huyo ameongozwa njia ya sawasawa. Hapo tunaitwa kwenye nini? Mshikamano, eh? Sasa kama mshikamano unawezekana, halafu ukasema kila mtu awe na lake, wakati mshikamano unawezekana, Allah anasema waman ya'tasim billah, na yule mwenye kushikamana na wenzake kwa ajili ya Allah, faqad hudiya, huyo ameongozwa ila siratin mustaqim, kuelekea kwenye njia iliyonyooka. Kama mshikamano unawezekana, halafu wewe ukauvunja, kinyume chake ni nini? Huku umeenda kwenye njia sawasawa iliyopotea. Umeona? Ni aya hii, msifikiri zimefutika, bado zipo, ni kuangalia tu. Na wakati mwingine mtu anaangalia alafu anatoa tafsiri anazotaka yeye tu.
Waman ya'tasim billah, nimekwambia ni surati Ali Imran, chukueni tafsiri ya Sheikh Abdallah Saleh Farsi, yeye ni mtu wa zamani, ndivyo sivyo? Sisi tunaambiwa hawa watu waliokuja juzi juzi tu wanafujo sana hawa. Hawa bwana wanafujo sana. Sheikh Abdallah pia ni wa juzi juzi. Chukueni tafsiri yake, iangalieni maneno haya hapo hivyo. Waman ya'tasim billah, na yule mwenye kushikamana na wenzake kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya ukabila, ya utaifa, utanzania, kwa ajili ya udugu, billah, kwa ajili ya Allah. Faqad hudiya ila siratin mustaqim, huyo ameongozwa kwenye njia iliyonyooka. Hiyo ni moja. Hiyo kuanzia aya ya 100 mpaka 105 zinakwenda hizo. Mshikamano unaendelea tu, bado tunazungumza na nyingine kuanzia aya ya 100. Katikati, kabla sijaendelea na hizo aya mpaka kufika 105, nitaingiza aya nyingine. Hizi siku zirekodi ni aya ngapi na aya ngapi? Allah anasema hivi, waman yuslim wajhahu ila Allah, na yule mwenye kuuelekeza mwelekeo wake kwa Allah akamtii, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo ameshika mashiko yaliyo imara. Sasa Allah anakwambia shikamana na wenzio, huo si ndio mwelekeo? Ukiushika huo, Allah anakwambia umeshika mashiko imara. Ukiuacha huo, mashiko yako siyo imara. Tuko pamoja? Hiyo ilikuwa nafafanulia aya nyingine. Aya Allah amekwambia mwenye kushikamana na wenzake kwa ajili ya Allah ameongozwa njia ya sawa sawa. Sawa? Nafasiri aya vizuri, Allah anasema hivi, waman yuslim wajhahu ila Allah, mwenye kuusalimisha mwelekeo wake kwa Allah, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo ameshika mashiko yaliyo imara. Nyingine nasema hivi, in tansurullaha yansurkum, nafasiria, mkinusuru dini ya Allah atakunusuruni. Allah akikwambia shikamana na wenzio kwa ajili ya Allah, umenusuru hujanusuru? Manake Allah atakunusuru. Kama Allah anakwambia nusuru hii, hutaki. Tuko pamoja. Nyingine Allah anasema hivi, walladhina jahadu fina, na wale wenye kufanya juhudi kwa ajili yetu, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza njia zetu. Allah akikwambia shikamana na wenzio kwa ajili ya Allah ili uongoke njia ya sawasawa, ukifanya juhudi hiyo Allah anakwambia tutakuongoza njia ya sawasawa. Hutaki kufanya juhudi hiyo, njia ya sawasawa, uongozo. Tunaendelea na aya za surati Ali Imran, zinasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mlioamini, intattaqullah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah haki ya kumcha, fuateni amri za Allah kisawasawa ipasavyo kuzifuata, fuateni miongozo inavyostahili kuifuata, muache makatazo kwa kiasi inavyostahili kuacha makatazo. Ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah haki ya kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife ila muwe mumejisalimisha kwenye amri hiyo. Sipamekuja amri hapo, mcheni Allah haki ya kumcha, msife ila mmejisalimisha. Manake amri hiyo na nyingine zote za Allah, si ndio? Manake msife ila ni Waislamu. Waislamu ni waliokubali kujisalimisha kwenye amri za Allah. Msikubali kufa vingine. Kwa hiyo Allah kama anakwambieni shikamaneni kwa ajili ya Allah, manake msikubali kufa ila mmetii amri hiyo. Tuko pamoja? Wa'tasimu bihablillahi jami'an, na mshikamane katika kamba ya Allah nyote. Imerudia tena, wala tafarraqu, wala msitengane, msipigane mapande, msiachane. Maanake ni kwamba kiasi uwezekano wa kushikamana upo, msiachane, ila jambo hilo likiwa haliwezekani. Ndivyo sivyo? Kama uwezekano wa kuwa wamoja upo, maanake Allah anakuiteni kwenye umoja, wala tafarraqu. Ndivyo sivyo? Kama uwezekano haupo, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi ila kiasi cha uwezo wake. Lakini kama uwezekano upo, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Huo ndio mwito wa Allah.
Allah akawaeleza wenzetu wakati aya zinashuka, wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema ya Allah juu yenu, idh kuntum a'daan, wakati mlikuwa ni maadui nyinyi, makabila mawili mnagombana gombana, faallafa baina qulubikum, akakuungeni Allah kati ya nyoyo zenu akazifanya zimeshikamana, zinapendana, zinawiana. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa kwa neema yake Allah mmekuwa ndugu. Amekuunganisheni kwa mshikamano wake yeye Allah, kwa neema yake mkawa ndugu. Kiasi mnavyoweza kuwa pamoja ndivyo Allah anavyokuiteni, ndivyo sivyo? Naam. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, Allah anasema na mlikuwa mko katika ukingo wa bonde la moto. Yani mnavyokwenda, mnavyochukiana, mnakaribia kuuana, muingie motoni. Fa anqadhakum minha, Allah akakutoweni akakuokoeni kwenye ukingo wa bonde la moto. Msiingie huko, mshikamane, mpendane, mwe kitu kimoja. Maanake kwamba kugombana kwenu kungekupelekeeni mkawa wabaya mpaka mkauana mkaingia motoni. Sawa sawa, eh? Kushikamana kwenu ndio mmeshikamana kwa ajili ya Allah, mmeongozwa njia ya sawa sawa, hamwendi tena motoni. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, ndio kama hivi Allah anakuwekeeni wazi dalili zake, aya zake, anakuambieni kuweni wamoja kwa ajili yake, la'allakum tahtadun, huenda mkisikiliza maagizo hayo mkawa ni wenye kuongoka njia ya sawa sawa. Jamani, hizi aya zimefutwa? Zipo, zipo eh? Matumizi ya aya tu ndio yameachwa, lakini aya zipo. Akasema tena Allah, waltakum minkum, na wapatikane miongoni mwenu wawepo ummatun, jamaa, kundi, umma, yaduuna ila alkhair, waitane kwenye kheri hiyo. Kheri imewekwa alfu na lamu, manake kheri inajulikana. Huku nyuma kumezungumzwa mshikamano, msitengane, si ndio? Muwe msikubali ila mkifa muwe ni Waislamu, si ndio? Sasa basi wawepo watu waitane kwenye hiyo kheri, hiyo kheri ya mshikamano, hiyo kheri ya kuwa msikubali kufa mpaka muwe ni Waislamu, hiyo kheri ya kukimbia moto, si ndio iliyotajwa? Imewekwa alifu na lam the kheri hiyo, msiachane, wawepo watu waitane kwenye hilo, wawe wanaita wenzao hivyo. Wayamuruna bil ma'ruf, na wanaitana katika kila lile ambalo ndilo zuri, wanaamrisha yaliyo mazuri. Wayanhauna, na wanakataza anil munkar, kukataza yaliyo mabaya. Kila ambalo akili iliyo salama inaliona ni baya inakataza. Hivi katika akili iliyo salama, umoja au utengano, upi ndio jambo zuri? Umoja, eh? Si ndio akili iliyo salama inaona hivyo? Allah anasema waitane katika lililo zuri, wakataze katika lililo baya. Akili iliyo salama, utengano ni mzuri? Si mzuri, eh? Kwa namna yote ile, kama uwezekano wa umoja upo ndio mzuri, kama hauwezekani ni kesi nyingine. Aya zipo, ziko wazi. Wa ulaika humul muflihun, na wenye kufanya hivyo wakaita wenzao kwenye kheri, wakaamrisha mema, wakakataza mabaya, hao ndio watakaofaulu. Kinyume chake, kama hatufanyi kazi hiyo, hatufaulu. Aya nyingine ya kufafanua maelezo hayo, Allah anasema hivi, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, hivi ni nani atakayekuwa ameongea maneno mazuri sana kumshinda aliyewaita watu kwa Allah? Nani atakayemshinda huyo? Maneno mazuri, eh? Kuita watu kwa Allah. Allah anasema huyo ndo ameongea maneno mazuri kweli. Bahati mbaya siku hizi watu wakiwa wanaita wenzao kwa Allah wanaona kama ni watu wa chini, wanaona hata aibu kujitambulisha. Ndugu yangu hapa nilipomwambia kazi gani, hakusita, anambia kuendesha malori. Si ndio kazi yake? Kwa mfano mimi naendesha malori, nabeba mizigo mimi kwenye malori. Si amejisifu kwa kazi yake, sawa? Mtu mwingine unamwambia unafanya kazi gani? Anasema nafanya fanya dawa bwana. Yupi aliyejisifu katika hao wawili? Nafanya fanya dawa bwana, nafundisha fundisha bwana. Yaani mnyonge, nafanya fanya dawa bwana. Unafanya nini? Bwana, niko Nafanya fanya dawa siku hizi bwana, niko katika dawa, nafanya fanya dawa, nafanya fanya. Yahe, vipi wewe? Mwenzako amebeba zile za kuchokolea kwenye choo, amezibeba hapa, anakwenda kazini. Ukimuuliza wapi, anakwambia naingia mzigoni rafiki yangu. Ndio kumekucha hivyo tunaishi. Ndivyo sivyo? Amebeba yale. Anakwambia naingia mzigoni. Sawa bwana, ndio kumekucha hivyo. Hangaika ule bwana. Hajali. Ndio kazi yake, hajali. Mwingine ameshika toroli lake anasukuma namna gani? Vipi bwana? Kumekucha rafiki yangu. Sasa mbona hii kazi ambayo Allah anasema hakuna aliyefanya kazi kubwa nzuri, man ahsanu qawlan, nani aliyezungumza maneno mazuri, mimman daa ila Allah, kuliko aliyewaita watu kwa Allah. Lakini watu wamefishwa moyo mpaka kwa kuvaa miwani za wenzao wameona si kazi kweli. Mimi navaa miwani yangu, najidai kweli kwa kazi hii. Nimevaa miwani ya kwangu, yaani nasikia raha kweli, na kila majibu ya kukujibu kwa kazi hii ninayofanya. Ndani yake kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema hivi, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani na akawafundisha wengine. Na majibu ya kujibu, najisikia raha kweli. Sisemi nafanya fanya dawa, hata nafanya dawa, nafanya fanya vipi? Najiamini. Mwingine ananijia kwa kejeli, ananiambia, bwana, mbona unapenda sana kanzu? Namwambia vazi hili manabii wewe mnaowajua mimi, hata wale wa kuchora pia naona wamevaa. Hata manabii waliochorwa, hakuna kamera siku hizo, hata manabii wa kuchorwa wamevaa hii. Na kwa nini mimi sivae? Unaweka weka ndevu bwana, huu gaidi. Hata manabii waliochorwa pia, wengine mpaka wakapewa sifa za Mungu pia, kwa bahati mbaya au vipi, lakini ukiwakuta wana ndevu. Ndio na mimi napenda kwa sababu hiyo, na mimi naweka. Nabii Musa hata wa kuchora utamkuta ndevu namna hii. Nabii Haruna wa kuchora na fimbo yake ndevu hivi. Nabii Ibrahimu wa kuchora ndevu. Maanake hakukuwa na kamera, si ndio? Anafikirika tu anachorwa ndevu. Sasa mimi kwa nini naogopa? Namuiga nani sasa? Tupac. Jamani, Allah anasema waman ahsanu qawlan, ni nani atakayekuwa ameongea maneno mazuri mimman daa ila Allah, kuliko aliyewaita watu kwa Allah. Kwa hiyo jamani, hebu acheni woga mnapokuwa mnazungumza neno la Allah. Jiamini, unawaita watu kwa Allah, ndio kwenye uokovu, ndio kwenye njia ya kusalimika. Mtu mwingine anaita watu kwenye upotovu, hajali bwana. Anaita kwa spika huko nje na mziki mkubwa mpaka mnastuka nini? Anakuambia nini? Atapita Kingwendu leo hapa. Hajali, hana wasiwasi. Kwani Kingwendu akienda pale huwa anafanya nini jamani? Ni mfano tu nimemtaja yeye, yani wako wengi, Vingwendu wako wengi. Yani huwa anafanyaje Kingwendu akifika? Sikwenda kucheza ngoma. Mbona mtu anamuita kwa shangwe na hajali? Kama wewe unamuita mtu kwa Allah una wasiwasi bwana? Sawa? Wala takunu kalladhina tafarraqu, wala msiwe kama wale ambao walipigana mapande, msiwe kama wao. Allah anasema hivyo, sura zinaendelea, aya zile zinaendelea za Surat Ali Imran. Msiwe kama wale waliopigana mapande mkakatana, yani uwezekano wa kuwa wamoja ukiwepo, nyi msikatane, kila mmoja na lake. Hivi aya hii haiiti kwenye umoja eh? Wakhtalafu, wakatofautiana, msiwe kama hao. Min ba'di ma jaahumul bayinat, baada ya hoja zilizo wazi bado wakatofautiana. Sasa nakuhusieni, tukija tukikupeni hoja zilizo wazi, msitofautiane tena, maswali yale yasiyoeleweka yasije tena. Yaani mtu anakwambia tu hivi bila uoga, anakwambia hawa watu waliokuja juzi juzi hawa wanataka kutuharibia dini kwa sababu ya hii science iliyokuwepo na technology, wanatumia TV na visimu simu hivi na TV. Wakati akifanya kazi hiyo yeye kusema maneno hayo yuko kwenye TV na anapigiwa simu ili mawasiliano yawe karibu, awe karibu na wale watu. Lakini mtu anavaa miwani isiyokuwa yake bado anamuona kama ameongea cha maana.
Ni mtu ameongea utumbo, anaponda kwamba hivi vitu haviwezi kuwasaidia watu kuwaleta kwenye umoja. Ameponda, lakini yeye yuko kwenye hicho hicho chombo na anatumia simu hapo hapo zinaingia kuwafanya watu wawe karibu, wa Afrika Mashariki, wapi Rwanda, Burundi, anao hapo Nairobi, wapi, wote wameweza kuwa naye kwenye wakati mmoja. Ila vyombo hivyo hivyo kuwafanya muwe wamoja watu wakiwa Arafa haiwezekani. Usikubali kuvaa miwani ya mtu. Twende na hizi hoja alafu ufike pahali uvae miwani yako. Sawa sawa, eh? Naam. Wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat, wakatofautiana. Mungu anasema msiwe kama hao. Msiwe kama hao. Wa ulaik, na hao wenye sifa hizo za kupigana mapande, wakaachana, wakatofautiana, wakakimbiana, wakaacha mwongozo mmoja wa Allah, lahum adhabun adhim, ni ya kwao adhabu kubwa. Mwenyezi Mungu asituingize kwenye adhabu kubwa. Ndugu zangu, mwito kwenye aya tumeusikia wa kuwa wamoja, sawa? Sasa tuangalie ushahidi wa Allah aliyouandaa mazingira ya kutufanya kuwa wamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuandalia ibada zinazoashiria kuwa tunatakiwa tuwe wamoja. Kwa mfano, assalamu alaikum ni ibada, sio ibada? Imefundishwa na Mtume kwa vitendo, ndivyo sivyo? Naam. Tahiyatan tayyibatan mubarakatan, sawa? Maamkizi mazuri yaliyobarikiwa kutoka kwa Allah, assalamu alaikum. Maamkizi ya manabii tangu Nabii Ibrahimu amekuja hivyo hivyo, anakutana na malaika, faqalu salaman qala salam, ile ile, sawa sawa. Hivi salamu hii huwa ina sehemu nyingine inabadilishwa? Haibadilishwi, ya kimataifa hii. Hii ni ya kimataifa. Nenda popote, kama unamjua ndugu yako mmoja ukasema assalamu alaikum, basi wakiwepo na wengine wataitikia wa alaikum salam, unastuka, ah, kumbe na wale ni Waislamu. Umekutana na Wachina ambao mlikuwa huwezi kuzungumza nao chochote, lakini ulisema assalamu alaikum, nao wakaitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah, ya kimataifa. Umekwenda India, hujui Kihindi, umemsalimia ndugu yako mmoja unayemjua au mmoja tu kwa kumuona na nembo ya Uislamu, ukasema salamu alaikum, na wengine walioko jirani nao wanapita wa alaikum salam, unaona hala, na wale pia kumbe na wao wamekujua wewe ni Muislamu na wewe ni mgeni, huwezi kuongea nao hata neno moja pengine. Sawa sawa. Salamu kimataifa inatuunganisha, haikubadilishwa, ili Allah kutuonyesha wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, na kwa hakika umma wenu huu ni umma mmoja. Hivi hii utaifasiri lini? Utakuja kuifasiri lini kwa kazi? Ikiwa unaambiwa Tanzania mna Arafa yenu, Kenya wana Arafa yao, Uganda na Arafa yao, na huku mnaona watu wako Arafa, umma wenu huu mmoja utaifasiri vipi? Na uwezekano upo. Kama uwezekano haupo, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mungu haikalifishi nafsi ila kiasi cha uwezo wake. Lakini uwezekano upo, unaiangalia TV na kuonyesha, ukipiga simu ndugu yako anakwambia niko Arafa kweli. Kwa bahati nzuri zaidi, Tanzania na kule waliko hatupishani hata saa. We unaanza kutafuta watu waliopishana saa, unasema lakini kule Amerika, we mbona unatingwa? Hebu mwache Marekani aseme yeye, mwachie Marekani atafute yeye fatwa hiyo. We umetingwa Hawaii, sijui Auckland, wapi? Hebu kwanza acha kule, wewe na huyu ndugu yako aliyoko huku kwanza. Kwa taarifa yenu, alikuwa katingwa msemaji huyu. Tunaheshimu, yani tunaheshimu mtu yote mwenye kujua dini, mwanachuoni, huwa tunampa heshima sana, tunapenda na jamii iwaheshimu watu, lakini kwa kufanya vitu visivyoeleweka, jamii siku moja itakuja kuwaambia maneno mabaya wale. Tunaogopa hilo.
Mtu msomi atakuja kuambiwa, bwana wewe unatumia simu hapo, unatumia TV hapo, unatumia nini, alafu unatuzuga kwa kweli nini? Hatupendi waje wafikie huko. Ulimwengu unafumbua macho. Mtu usimzuge mpaka akapitiliza. Alikuwa ameng'ang'ania zamani, anasema mpaka juzi pia walikuwa wamekaa katika TV wakasema Mungu atakuwa amewanyima hikma kuu, atakuwa amewanyima faida kubwa watu ambao kama watu wakiondoka Saudia pale kwenye Arafa, wakiondoka kumeshakuwa usiku, wale wenzao ndio kuna kucha sasa asubuhi. Ya satiri ya Rabbi, ya satiri. Watu ambao wamepishana masaa 9. Naisogeza kabisa hii ili msije mkafanya haraka ya kuondoka vitu vingine mkavikosa. Naisogeza kabisa ijapokuwa wakati wake ulikuwa bado. Wengine wataondoka wakose hoja hizi. Amerika kama tumepishana baadhi ya sehemu masaa 8 na nyingine masaa 9. Kwa mfano kama tumepishana masaa hayo 9. Tujalie watu waliokuwa wako Arafa, ikifika saa 12:30 au saa 1 wameanza kuondoka. 12:30 wanaanza kuondoka pale, sawa? Kipindi hicho wanaondoka saa 12:30 magharibi, kule jamaa nao kumekwisha kucha kwa kupishana ile masaa 9. Wako saa ngapi ya asubuhi? Saa 3 asubuhi. Ndivyo sivyo? Anasema kwa kuwa hawa wameshaondoka Arafa, wale sasa wataipata vipi Arafa hii kama Mungu ametaka tuwe wamoja? Wataipata namna gani? Watu washaondoka kwenye uwanja. Mmeipata hoja? Mmeisikia hoja yake? Hoja hiyo hoja si ya kisomi, halafu ya kitoto. Sipendi mimi kumwambia mtu hivyo. Haya, tuiangalie kwa mafundisho ya Uislamu. Kwanza twende kwenye hoja hiyo hiyo vile vile kiakili. Anawafanya kama wale watu wa kule, ile dunia kwao haizunguki, imesimama, inazunguka upande mmoja, lakini kumbe dunia inazunguka kote. Hawa wanaondoka saa 12:30, hawa ni saa 3, sawa? Hebu jamani, kwa mfano mtu akapata ofa ya kusafiri kwa ndege ya kivita kutoka kule Amerika kufika Saudia, atachukua muda gani? Niambie ninyi kwa makadirio yenu mnayotaka nyinyi. Zile zinazokwenda mwendo wa sauti zile. Huyu amesema masaa 3, kuna mwingine anasema saa 1 tu. Basi tuchukue wastani masaa 2. Haya, na umbali ulioko, lakini masaa 2 anakuwa amefika. Sawa? Akiwa ameondoka kule saa 3 asubuhi, hawa jamaa wanaondoka kwenye uwanja ambao ni saa 12:30. Baada ya masaa 2, manake kule kwao ni saa 5, yeye amefika huku, huku nako ni saa 3 ya usiku. Si ndio eh? Saa 3 ya usiku. Na yule kule alisema na mimi naondoka na saumu yangu kule. Alipoondoka amefunga siku ile. Lakini amefika huku kushakuwa usiku, bado atabakia na saumu? Habaki na saumu. Usiku. Halafu na nia yake ni kuja kufanya hija. Akifika huku si saa 3 ya usiku, ametua saa 3, anaambiwa unao muda wa kwenda Arafa. Hakuna mwanachuoni hata mmoja aliyepinga hiyo. Anaambiwa nenda zako Arafa ukasimame uwanjani, alafu utakuja Muzdalifa. Akapiga kwa mfano saa nzima ya kutoka airport mpaka kufika kule. Alipofika kule imeshakuwa ni saa 4. Anasimama saa 4. Alipofika saa 4 hana saumu tena, ameshaamua kusimama Arafa, alafu amefika usiku. Tuko pamoja? Saa 4 ya usiku yuko kule, wenzake kule nao wako kwenye saa ngapi? Saa ngapi ya asubuhi? 5. Imeshafika 5 au 5 6. 6 eh? Saa 6 wale kule bado na saumu yao. Anawaambia ndugu yenu niko kwenye uwanja wa Arafa. Na wale wamefunga. Hivi wako pamoja hawako pamoja? Inakataa akili. Kwa sheria hapo tulikuwa tunataka akili kwanza. Sheria nakwambia hakuna mwanachuoni hata mmoja aliyepinga hiyo kwamba ile Arafa inaanza saa ngapi? Inaanza baada ya jua kupinduka, inakwisha alfajiri ya siku ile ya Idi, ndio Arafa inakwisha. Tuko pamoja? Sasa inakuwaje wamenyimwa fadhila wale? Hawajanyimwa fadhila, bado wanayo siku. Yaani wale ilikuwa taimu yao tu ya kuingia kwenye Arafa haijafika, sio kwamba wameshaikosa Arafa. Time tunatofautiana hapa hapa jamani, Wazanzibari na Wakigoma kufuturu wanafuturu sawa sawa. Kwa hiyo atasema ho, mtu wa Kigoma akimsikia mtu wa Zanzibar anaadhini naye ale. Ndio hoja walizozitumia zile. Nasema basi ukisikia kule watu ukiangalia kwenye runinga wanakula basi na wewe kula.
Taimu yangu ya kula haijafika, lakini tuko kwenye siku moja tuliotofautiana wakati. Sawa? Tumo ndani ya kitu kimoja cha siku moja, tumetofautiana taimu ya kuingia tu kwenye wakati. Hata duniani hao watu wanaofanya Christmas kwa mfano, unafikiri wanazifanya kwa wakati mmoja? Sio, wanatofautiana time. Mji fulani kengele zimeanza, wengine bado. Baada ya masaa mawili wengine nao wanapiga kengele. Baada ya masaa matatu nao wengine wanapiga kengele. Wanatofautiana masaa ya kuingia kwenye ile time yao. Na mwaka mpya wanaosherehekea mwaka mpya ni hivyo hivyo. Ni muda tu wa kuingia kwenye kile kipindi. Kwa hiyo wote wanaipata Arafa, wasitubabaishe kwenye hilo jamani. Hiyo ni hoja ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumza, haina tatizo. Alhajju Arafa, hija ni ile Arafa, haina ubishi kwenye hilo. Kwa hadithi hiyo ambayo jamhuri la ulama wanakubaliana kwamba ni kuanzia jua kupinduka mpaka alfajiri ya siku ile, na wametegemea dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa, hija ni kule kuipata Arafa. Faman adraka Arafa, mwenye kuikuta Arafa kabla tului alfajri fi lailati jam'i, kabla ya kumfikia alfajiri ya siku ile ya kusimama Muzdalifa pale, haijamfikia alfajiri, huyu mtu ikimkuta, faqad tamma hajjuhu, imetimu hija yake. Sasa jamaa ametoka Amerika, amefika pale, alipofika alfajiri bado, akafika saa 5 ya usiku, akaenda uwanjani, ameipata hija hakuipata? Sasa yeye yuko kwenye uwanja wa Arafa na ameipata Arafa, ila wenzake waliofunga kule wao hawakupata Arafa. Madai yao ni kwamba wale watakuwa wamefunga 9 ya kwao, sio 9 ya Arafa. 9 ya kwao wapi? Halafu kitu kingine cha ajabu, nasema hivi, mvae miwani zenu baada ya kuelewa hoja. Nikamsikiliza yule bwana anazungumza bila ya woga, anacheza na maneno, anasema Mtume ametuhimiza kila kufunga siku ya 9, anataja kufunga siku ya 9. Hakuna hadithi iliyotaja siku ya 9, haikutajwa siku ya 9. Sikuweza kumrekodi tu pale. Hadithi imesema siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, funga ya siku ya Arafa, defined, siku maalum ya kufungwa ni ya Arafa. Wanazuoni walipokuwa wakihesabu 9 au binadamu walipokuwa wakihesabu 9, Waislamu huko nyuma hakuja kuwa na uwezekano wa kujua watu watasimama lini, lakini ni siku ya 9, si ndio? Kwa mfano Tanzania hawana mawasiliano na mji mwingine wowote na nchi nyingine yote, wakajua hii ni Dhulhijja. Ilipoandama si watahesabu Dhulhijja 1 mpaka 9 ndio siku ya Arafa, ndio uwezo wao wa kufikia. Na Wakenya nao watahesabu 1 mpaka 9 ndio uwezo wao. Imekwenda mpaka unawaona watu ndio hawa, we bado umeng'ang'ania. Mi kwetu bado tarehe 8 leo. E bwana, unataka kutuambia nini? Sisi 9 yetu ni kesho. Kwani tunafunga 9, tunafunga siku ya Arafa. Hiyo Arafa yetu ni kesho. Kwa hiyo ndugu yako angekufa kule, ukaambiwa sasa hivi ndugu yako amekufa, unasema sisi tunangoja mpaka kesho ndo atakuwa amekufa. Ndio hivyo. Tukiwa na sasa hivi unalikataa, unalingojea kesho. La sasa hivi lipo sasa hivi, unaliona, unalisikia, na uwezekano wa kuwa pamoja upo. Utasema nangoja kesho. Mnasema amekufa sasa hizi, leo siku gani ya Arafa? Sisi kwa kuwa Arafa yetu kesho, huyu atakufa kesho. Mwenyezi Mungu asitufikishe huko. Mvae miwani zenu baada ya kuelewa hoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaifanya salamu ni ya kimataifa, na uwezekano huo upo, hakuna. Kwa hiyo kuibadilisha ni kufanya fujo, ndivyo sivyo? Allah akafanya swala zetu zote tuelekee kibla kwenye Al-Kaaba, ndivyo sivyo? Ikishindikana, umeshindwa kuijua Al-Kaaba ilipo, ndio Allah anasema fa aina ma tuwallu fathamma wajhullah, popote mtakapoelekea basi uso wa Mungu mumeufikia, mwelekeo wa Mungu ndiko huko huko. Hapo umeshindwa uijue Al-Kaaba ilipo, lakini kama unaijua wote huko huko. Kwa hiyo Al-Kaaba iko hivi, Watanzania wataelekea kaskazini, wengine wataelekea kusini, wengine wataelekea mashariki, wengine wataelekea magharibi, wote wanaielekea nini? Al-Kaaba.
Mungu akaifanya ni alamia ya kimataifa. Tuko pamoja? Wote shughuli ni moja. Allah akafanya adhana ya kutuita kwenye swala kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote Allahu akbar, Allahu akbar, alafu inakuja hayya ala sala baada ya ashhadu an la ilaha illallah, si ndio? Wote hayya ala sala, hayya ala alfalah, si ndio? Upati tabu nchi yoyote utakaokwenda, ukisikia maneno hayo, huo ni msikiti. Ndivyo sivyo? Mtu ambaye mlikuwa hamuelewani hata neno moja. Hivi niambie, wale jamaa kule kwao kama wangekuwa wanaadhini kikwao, we umeingia kwenye nchi yao unasikia ungekwenda hapo? Na wao wangekuja kwetu wakasema Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, wangesema jamaa ananadi nini? Anapita tu, lakini hajui lugha yako, anasikia hayya ala sala, anaingia. Ya kimataifa. Uwezekano Mungu akaandaa mazingira ya kutuelekeza kwenye umoja wetu. Umoja huo ukishaingia na kule msikitini, tena sio ukishaingia, Mtume akatangaza swala ya jamaa kuwa ni bora kuliko swala ya mtu pekee kwa daraja 27. Mvae miwani zenu baada ya kuelewa hoja, manake nasikia kuna na miwani nyingine zinavishwa sasa hivi huko kwamba swala ya jamaa haitakiwi kwenye sehemu kama hizi. Ukimuuliza mtu haitakiwi kwa nini? Hakuna dola ya Kiislamu. Sasa isipokuweko hiyo swala ya jamaa, mtafikiaje hiyo dola ya Kiislamu? Na kila mmoja yuko kivyake vyake. Hamkutani kwenye Arafa, hamkutani kwenye swala, mwisho mtakuwa hata adhana hamuisikii tena. Hakuna swala ya jamaa, adhana itakuwepo. Adhana inaita watu kufanya nini? Si ndio swala ya jamaa? Manake mji huu adhana itakufa. Kama imeshakufa hiyo dola mtaifikiaje? Mvae miwani zenu, msifanye mchezo. Msifanye mchezo kabisa. Mtu asije tu kichwa chake akija kaa sawa basi haya linalokuja saa ile baada ya miaka 10 anakuja kuona nilikosea, ashapoteza watu. Swala za jamaa zisiwepo. Hamna gani bwana? Kilichoiondoa ni nini? Kuna hoja gani ya kutengua jamaa isiwepo tena baada ya kuwa ilikwisha kuwepo? Mtafikiaje kwenye hiyo dola yenyewe mnaoisema? Basi tuvunje misikiti isiwepo. Ndio maana yake misikiti inakuwepo kwa ajili ya nini? Swala ya mtu peke yake ya jamaa. Kwa hiyo manake moja kwa moja mtu aidhinishe kwamba misikiti haitaki kuwepo kwenye nchi kama hizi. Ikiwa haipo tena hiyo dola itafikiwaje? Ndugu zangu, kuna wakati bwana, sijui ni hamasa tu au ni ujana au ni kitu gani, kwa kweli zinakuja fatwa. Kwanza inakuwaje kila mtu anakuwa mwepesi wa kutoa fatwa haraka haraka? Allah ametupa masikio mawili, ulimi mmoja, kinywa kimoja. Hebu tuwe wasikilizaji zaidi, wasomaji zaidi kuliko kutoa fatwa sana, kusema sana. Tusikie zaidi, sikiliza hii, sikiliza hii, soma, fungua kitabu, soma, elewa sana. Sio ukishapata moja pap hilo hilo unasema kabisa, kesho utabadilika tena. Jamani, dini nyepesi inatiwa uzito mpaka unakuta watu wamediriki kuwatoa watu vyuo vikuu wasisome tena. Wanasema hii sio elimu tulioamrishwa kusoma hii. Kweli? Lakini wakati huo mtu ana gari anakuja kutoa muhadhara huo. Amekuja na gari kutoa huo muhadhara, akifika anamwambia msiingie vyuoni, sio we, hii gari imetengenezwa na nani? Na watu wa elimu gani? Ile unaoipinga. Umewakubalia watengeneze, wewe uendeshe. Lakini mwanangu mimi akiingia kusoma asisome. Mkeo nani akiugua unampeleka hospitali akatibiwe na nani na watu wengine. Umewakubalia wasome watibu mke wako. Mwanangu mimi akisoma tena wa kike unamkataa, unamtoa. Logically inakataa akili. Nguo alizovaa mtu ukimwangalia vizuri, ukimwambia hii nguo unataka kuniambia ilishonwa hivi kwa mkono au imeshonwa namna gani? Kiwandani. Sawa. Hivi unadhani huyu jamaa wa kiwandani hesabu zake alikuwa anazipigaje mpaka t-shirt zako hizi ukavaa au jacket lako hilo na zipu zake unavyoziona? Alikaa kwenye kompyuta akaseti Maroboti yale yakafidiwa, yalipokushafidiwa yakipewa amri tu, zimetoka 500, 10,000, huku zimetoka vitu gani 10,000, kule vimetoka gani 10,000, hivyo vinakuja kuwa sasa vinakuja kuunganishwa pamoja. Hivi vitu vinafanywa na watu kwenye elimu hizo unazozikataa. Mwanangu mimi akisoma kusaidia umma, panda ndege nenda huko huko kafanye hija, punda upande hapo. Ukishafika kule unasema hivi vifaa vyenyewe hivi ndio vilivyotufikisha hapa. Tungekuwa tunapanda punda tusingefikia hapa. Umekuja kwa ndege lakini huko. Jamani, ndio maana nikasema hivi, kwa kweli sipendi wale ni wasomi wetu wafikishwe huko na waumini wao. Kwa sababu itafika wakati waumini wao sasa watakuwa wametambua, anaona nikipiga simu inakatwa. Siku moja mtu anampatia nafasi, anamwendea, anamwambia bwana tumechoka kuzinguliwa na wewe. Ni mazuri haya. Wafanye vizuri, wawe waadilifu bwana. Wawe waadilifu. Hii dini ni ya Mungu, nyepesi, inaeleweka. Na hivi vitu Mungu alivyotupa hivi vyote vya kurahisisha kufikia pazuri, sio kama wanavyosema, halafu kuita wenzao kwamba ni vikundi vya juzi juzi, na hoja za kutosha za kuonyesha Waislamu wa nyuma, wazee wetu. Hao wazee wetu wanaosema walikuwa na misimamo hii tunaokwenda nayo. Sheikh Abdullah Saleh Farsi wa leo anazungumzaje kuhusu maulidi, kuhusu khitma, kuhusu nini ndani ya tafsiri? Tazameni matambiko nini, ni haya tunaosema sisi leo, ndio haya. Mwito wa swala ni mmoja wa kimataifa, tuko pamoja? Ukiingia msikitini, swala yenyewe ya kimataifa, dunia nzima. Imamu akisogea hapa mbele tu anakuelekeeni kwanza, sawu sufufakum stawu lis-sala, hivyo hivyo, hasemi kikwao hapo, ile atakwambieni vile vile mnyooshe safu, halafu mmemaliza. Akiingia kwenye swala, Allahu akbar, utaisikia surat al-Fatiha vile vile, utasikia rukuu vile vile, sami Allahu liman hamida vile vile, za kimataifa, kutufikisha kwenye huo umoja ambao Allah anataka tuwe wamoja kiasi inavyowezekana. Ikifika saumu, fungeni kwa kuuona mwezi na fungueni kwa kuuona mwezi. Ndugu zangu, napenda niwaambie kitu kimoja. Hii hadithi hii ya fungeni kwa kuuona na fungueni kwa kuuona, wanapojaribu kuifasiri wanatumia ujanja wa kusema, lakini mafuhumu iliyokusudiwa hawataki kusema. Mtume alitaja matamshi mawili, tamshi moja vile linavyosemwa na mafuhumu yake ni hiyo hiyo. Tamshi la pili lina uwezo wa kufasiri hivi na mafuhumu ikaja nyingine ambayo watu wote walikuwa wameshafahamu mpaka wazee wetu waliotangulia. Hawahitaji mafuhumu hiyo kabisa, wanazifanya kama vile hadithi mbili zote zina maana moja. Hadithi ya kwanza inasema hivi: sumu idha raaitumuhu, fungeni mtakapouona. Wameelekezwa watu wenyewe, mtakapouona. Hii ndio ile ya jitihadi moja kwamba mtakapouona fungeni, manake kama hamkuuona msifunge, si ndio hivyo? Kwa maneno hayo tu, wa aftiru idha raaitumu, hata bila ya kwenda mbele, tunataka hapa tu. Tamko jingine la hadithi ni sahihi vile vile, sumu liruyatihi. Wanafasiri kwa maana hii moja, fungeni kwa kuona. Wanasema kwa kuona nini? Mwezi. Lakini mafuhumu ni nini? Hamkuambiwa nyinyi mtakapouona, manake hamkutajwa watu. Kwa kuuona, manake mwezi kwa nimekula chakula kimefanya nini? Kimeliwa, si ndio mafuhumu? Nimekupiga wewe umefanya nini? Umepigwa, ndio mafuhumu. Watu hawakutajwa hapo, watu wametajwa kwenye ile hadithi ya kwanza, fungeni mtakapouona, si ndio? Ya pili wanafasiri hii maneno bila ya ile mafuhumu, fungeni kwa kuuona, wanaishi hapo hapo kana kwamba hakuna maana ya kuonekana, lakini maana iko wazi wazi. Imenasibishwa ru'ya lilhilal, bimaana idha ru'ya, nisbatu ru'ya ila alhilal, kule kuuona mwezi, manake mwezi kuonekana. Sawa? Ikiwa ina maana gani ukiziweka hadithi hizi mbili pamoja?
Fungeni mtakapouona. Lakini hamkuuona. Je, umeonekana? Lakini ndiyo, na ndio hivyo hivyo, ndio mafuhumu yote ya dunia. Ndani ya mji ni nani wanaouona mwezi wote? Wengine huwa wanafunga kwa nini? Kusikia, manake mwezi umefanya nini? Ndio hiyo, ndio hii hadithi ya pili, ndio kazi ya hadithi ya pili. Vipofu wasingefunga, lakini wanafunga kwa kuthibitisha kuonekana. Sawa? Wenye macho dhaifu hawauoni, wanathibitisha kuonekana. Wakishathibitisha kuonekana inakuwa tayari. Kinachofuata sasa ni hayo masala yanayozungumzwa mengine sasa ya mipaka na nini na nini. Kabla ya kufika huko, kwanza nataka nikwambieni kwamba suala la kuonekana nalo limekaa vile vile, Allah anazungumza na wote pamoja. Sawa? Hili kwa kuwa najua wengine wanaweza wakaondoka, alafu pengine muhadhara mwingine wasiusikie, inaweza ikawa shida. Na mimi nataka watu wavae miwani zao. Na kitabu hiki ni kitabu kilichoandikwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, manake BAKWATA. Sawa? Mazungumzo na maazimio yaliyomo ndani ya mkutano wa mashehe wa BAKWATA uliofanyika katika Chuo Kikuu cha Kiislamu tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 70, 1970. Wa mashehe wetu, wazee wetu walikaa pamoja mwaka 1970, wamekerwa na mambo haya na wana mazungumzo na maazimio. Sawa sawa, eh? Hawa walipokaa swala la mwezi pia hawakuliacha. Nataka uchukue fikra, halafu tunapoambiwa watu wamekuja juzi tu hawa wanatuletea tabu tu. Hivi ya maneno haya ya juzi. Hii ni mwaka 1970. Wapo vijana wengi hawajazaliwa hapa. Ni kweli si kweli? Ehe. Kwa hiyo mkiwasikia wale wakisema vile, mnaona kama kweli waliokuja kusema ni watu wajuzi. Sio wajuzi, ni mambo yapo. Hawa jamaa walizungumza maneno haya, napenda niwasomee. Nilikuwa kila nikikutana na wenzangu huwa nawaambia, na tunapokutana kwenye mihadhara nawaambia mara kwa mara, zamani kidogo tu kumbukumbu zangu zilikuwa zikiniambia mwezi ukitoka Afrika Mashariki lilikuwa si tatizo. Nakumbuka hivyo mimi. Lakini baada ya jumuiya ile kuvunjika tu, huu uwanja huu ukaanza kupungua nguvu, tukawa tumeelekea kwenye utaifa sana. Kwa kuwa nilikuwa sina ushahidi huu, nilikuwa naangalia yale mazoea niliyokuwa nimeyaona tu katika umri wangu, kwamba halikuwa tatizo ninavyokumbuka. Jumuiya hii Afrika Mashariki, watu wa Afrika Mashariki kufunga kwa mwezi mmoja halikuwa tatizo. Lakini leo si utaona linazungumzwa, kila watu na nchi yao, kila watu na mambo yao. Sawa? Wanasema hivi, katika mikoa iliyojibu swala hili la tofauti ya kufunga na kufungua Ramadhani, katika mikoa iliyojibu juu ya tatizo hili, mashehe wa mikoa hiyo iliyojibu waliafikiana kwamba popote mwezi utakapoonekana katika sehemu yoyote Tanzania, kauli ya kwanza hiyo, katika sehemu yoyote Tanzania, na ikathibitishwa kwa mujibu wa sheria, yaani kuonekana na mwanamume mmoja mzima mwadilifu kuwa mwezi umeonekana, basi watu wote waliomo Tanzania wana wajibu wa kufunga au kufungua kama itakavyoonekana huko mbele. Hawa walikuwa wana kauli moja ya kuzungumzia Tanzania tu, sawa? Naam. Ikaendelea. Lakini kulikuwa na baadhi ya mashehe walioona kwamba mwezi ukionekana umbali wa zaidi ya masafatul qasri. Kuna mashehe wengine waliokuwa kwenye mkutano huo wakaona kwamba mwezi ukionekana umbali wa zaidi ya masafatul qasri, masafatul qasri ni masafa ya kumwezesha mtu kuswali swala ya safari akapunguza raka nne kuzifanya mbili mbili kisheria, sawa sawa. Yani ukionekana umbali huo wa zaidi ya masafatul qasri, wakayaweka masafatul qasri, yani kiasi cha maili 58, sawa sawa, yani masafatul qasri kuanzia maili hizo 58. Ikiwa mwezi utaonekana umbali kupita hapo, wana hoja nyingine inakuja.
Sasa kama vile Tabora na Kigoma, kaweka wazi zaidi, tuko pamoja? Basi watu wa Tabora hawawezi kufunga wala kufungua kwa kuonekana mwezi wa Kigoma. Hilo lilikuwepo hapo kipindi hicho pia katika mjadala, likawa katika sura hiyo. Hivi leo wewe unalionaje la Kigoma na Tabora? Si unaona kama kichekesho? Sawa eh? Anasema tatizo hili mkutano uliona kwamba limekuja kwa sababu ya kuelewa vingine aya ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anafafanua, Mungu amesema mwenye kushuhudia mwezi katika nyinyi na afunge mwezi huo wa Ramadhani. Watu hufasiri neno shahida lililoko katika Qur'ani, faman shahida, sawa sawa. Anasema watu hufasiri neno shahida kwa maana ya kuona, lakini hili neno shahida lina maana mbili. Moja ni hiyo ya kuona na maana nyingine ni ya kuhudhuria. Kuona, nyingine ya kuhudhuria, yani we kuwepo na mwezi ikawa habari yake imekuja, wewe upo hai, sawa sawa. Hukuona lakini umehudhuria mwezi habari yake, na wewe ukawa upo, uko hai, sawa. Ndio maana ya pili hiyo, sawa. Katika kujua ni maana gani iliyotakiwa au iliyopendelewa katika tafsiri hizi mbili, ni kutazama yale yatakayofuatia hiyo maana iliyopewa. Anasema ikiwa tutachukua maana ya kuona kwanza, itakuwa Mungu amelazimisha kufunga yule mwenye macho tu ya kuona, kama maana ile faman shahida minkum shahra, mwenye kuuona mwezi miongoni mwenu falyasumu, aufunge. Itakuwa maana yake ni kwamba amelazimisha mwenye macho ndio afunge, kipofu. Anaendelea anasema hivi, atakuwa amelazimisha mwenye macho tu, lakini yule ambaye ni kipofu asiyeweza kuona itakuwa hakuwajibikiwa na kufunga Ramadhani, na hivi ni wazi kuwa sivyo Mungu alivyokusudia. Wote si tuko pamoja kwenye hilo? Hivi ni kweli Allah alikuwa anazungumza na wenye macho tu? Sivyo eh? Kwa hiyo maana ile ya kuona tu hivi sio iliyokusudiwa. Sawa? Maneno hayo sio ya watu wa leo. Mashehe waliokuwa na umri mrefu wakayazungumza mwaka wa 70. Manake walikuwa nayo tangu nyuma ya mwaka wa 70, si ndio? Na ikiwa ni kuona kwa macho, kama huo mwezi manake shahida ni kuona kwa macho, Mungu ametaja shahra, yani faman shahida minkum shahra, mwenye kushuhudia miongoni mwenu. Kushuhudia nini? Mwezi. Imetajwa mwezi shahra, si ndio hiyo? Anasema Mungu ametaja shahra yenye maana ya mwezi wa siku 29 au 30. Yaani shahra, inaposema shahra ni zile siku 29 au 30 ndio shahra. Sio ule unautizama ndio unaitwa shahra. Shahra ni nini? Mwezi mzima ndio shahra. Tuko pamoja? Akasema hivi siku 29 au 30, wala sio ule mwezi wa kuandama. Kama ni mwezi ule wa kuandama ndio uliopendelewa na Mwenyezi Mungu, ukasema ukakusudiwa ndio uliopendelewa, Mungu asingesema mufunge, kwa sababu ule mwezi shahara sio unaofungwa. Mwezi ule wa kuona ule ndio unaofungwa. Kwani mwezi wa kuandama haufungwi, bali zinafungwa zile siku shahar, kwa maana ule mwezi ndani yake, zile siku ndio zinazofungwa. Sawa? Ule mwezi wa kuona ule sio ule unaofunga. Hao ni wazee wa zamani wanasema maneno hayo. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba maana iliyopendelewa ni ile ya kuhudhuria, yaani yeyote ambaye yuko hai wakati mwezi huo unapokuwa umekuja afunge akiwa na macho au akiwa kipofu. Manake habari ya mwezi imemfikia naye ni kipofu, yuko hai, afunge asifunge?
Tuko pamoja eh? Naam. Akiwa ameuona mwezi kwa macho yake au hakuuona, lakini ukathibiti kuonekana kwake. Maneno haya ndio tunayoyasema leo hivi hivi. Ameuona hakuuona, lakini ikathibiti kuonekana kwake. Ndio mafuhumu ya hadithi ya pili ya Mtume. Sumu liruyatihi, fungeni kwa kule kuonekana kwake. Wote nyie hamkuona, lakini imethibiti umeonekana, imekwisha thibiti hivyo. Tuko pamoja? Mashekhe hawa ni wazee wa zamani waliosema maneno haya. Ama hadithi ya Mtume iliyosema fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi, haina maana ya kuwa umeonekana basi watu watafunga au kufungua. Na Mtume aliposema hivi hakusema kuwaambia watu wa Madina tu. Maneno ya watu wa zamani anasema Mtume aliposema maneno haya hakusema kuwaambia watu wa Madina tu, anasema bali aliwaambia watu wa ulimwengu mzima. Ni mtu wa sasa huyu aliifahamu maana ya hadithi ya Mtume, watu wa zamani, kundi la wanazuoni, mashehe wa BAKWATA. Leo mtu anainuka naye humo ndani ya baraza hilo hilo anasema anachotaka kusema, haangalii hata muongozo wa mashehe wake waliotangulia. Mashehe maskini walikuwa na ucha Mungu. Mtume hakuzungumza na watu wa Madina tu, alikuwa anazungumza na watu, maneno yameandikwa hivi. Aliwaambia watu wa ulimwengu mzima kwamba popote utakapoonekana mwezi wafunge. Yameandikwa hivi kwamba popote utakapoonekana mwezi. Nilikuwa nasoma hii kwa maana ya kwamba maazimio yaliyozungumzwa na mashehe waliotangulia wakiwa wamo ndani ya BAKWATA. Leo hii viongozi wa BAKWATA ndio wengine wamekuwa wakali kuwasema watu ambao kwa kuwa tu haisemei BAKWATA huyo mtu, basi huyo mtu hafai, hana dini, anaweza kupachikwa jina lolote. Kwa nini? Kwa nini tufikishane huko? Pengine hawana habari kamwe ya mwongozo huo walionao. Hawajui kamwe kama upo. Basi tunawaambia upo huu. Upo. Upo huu mwongozo, wauangalie vizuri. Basi akasema tumeyatoa kichwani haya. Yapo kabisa haya. Na haya maneno tuliyosoma naye akasome. Yale masafatul qasri yaliyokuwa yamekusudiwa tunaendelea. Sawa? Maimamu waliweka mipaka ya umbali wa masafatul qasri kwa sababu siku hizo zao haikuwa rahisi mtu kusafiri kutoka mahali mpaka mahali pengine kwa haraka. Wale maimamu walipoweka yale masafatul qasri, ilikuwa kwao si rahisi mtu kutoka mbali kwenda kwengine haraka akatoe taarifa. Kwa hiyo kama sio rahisi hivyo, basi angalau masafatul qasri ataweza kumtosha mtu. Kwa kiwango hiki taarifa zilizoko hapa zinatutosha kuwatutia amri. Sawa sawa? Naam. Kama mwezi umeonekana kwa mfano Dar es Salaam, basi kupeleka habari kuwafikilia watu wa Tabora itachukua mwezi mzima kuwafikia. Kwa kipindi hicho watu wakiweka masafatul qasr wangeweza kuwafikishia habari haraka? Wasingeweza. Naam. Kwa sababu hiyo ndipo maimamu wakaweka mpaka huo wa masafatul qasri. Lakini kwa siku za leo, sikiliza mashehe, kwa siku za leo zenye maredio na simu na televisheni, mwaka 70 haya wakizungumza, ni leo habari. Sasa tunaambiwa sisi leo kwa kuwa watu wamekuwa na TV na nini na nini, wana simu, maneno gani haya? Hawa mashehe wetu wakawa wamekaa kikao mwaka wa 70 wanazungumza maneno haya, wanasema hivi, wanasema lakini kwa siku za leo zenye maredio na simu na televisheni, habari inaweza kwenda popote ulimwenguni kwa robo dakika tu, kwa robo dakika tu.
Mipaka ya namna hiyo imekuwa haiwezi kufanya kazi yake iliyokusudiwa. Umesikia? Hiyo mipaka, mashehe hao wanasema hiyo mipaka hiyo imekuwa haiwezi kufanya kazi yake hiyo iliyokusudiwa. Habari zinafika kwa robo dakika tu. Nilikereka sana kuambiwa hawa kikundi kinachokuja juzi kinaleta fujo kuwafarakanisha watu, eti kwa kutumia simu na kutumia TV. Eti wewe umepata habari Arafa itakuwa kesho, ukaamua kuwawashia wenzio TV ukawaonyesha, wewe ndio unafarakanisha watu. Umetumia kifaa kitakachoweza kuwaunganisha watu kiroho na kiakili, wanaona kabisa, unaambiwa wewe ndio unafarakanisha watu. Lakini mtu anatumia kifaa hicho hicho kuambia watu msifuate vile, kila watu wana sehemu yao. Kifaa hicho hicho anatumia. Azimio, sikiliza maazimio sasa. Azimio mwaka 70 imeonekana kuwa popote mwezi utakapothibiti kuonekana. Sikiliza, wao wakaweka kiwango, lakini nataka hata kiwango hiki hiki pia uangalie vizuri kwa jitihadi zao za siku hizo, lakini angalau zikawa zina sura bado nzuri. Wanasema imeonekana kuwa popote mwezi utakapothibiti kuonekana katika sehemu ya Afrika Mashariki, watu wa Tanzania wanaweza kuanza kufunga Ramadhani au kufungua Ramadhani na kusali Idi, mradi tu habari hizo za kuonekana kwa mwezi ziwe zimejulikana mapema na kutangazwa kupitia makao makuu ya Waislamu BAKWATA. Angalau wakawa wameona japo angalau Afrika Mashariki tuungane, tukipeleka habari mapema zitangazwe. Leo hii azimio hili ukiwaambia nimepata habari kutoka Mombasa mapema umezipeleka. Ngoja kwanza. Tanzania wapi? Jamani, Uganda. Tanzania kwanza. Sasa Afrika Mashariki, Rwanda na Burundi, si ndio? Hapo ilikuwa hata Somalia kama ni Afrika Mashariki ndio ukweli. Sawa? Tuko kwenye zoni moja, uzi mmoja. Tena unatupeleka mpaka mbali, sitaji mbali zaidi. Angalau tupite hiyo hiyo Somalia tu mpaka Djibouti yake uende mbele. Sawa? Ilikuwa angalau hiyo Afrika Mashariki mwezi kama umeonekana, basi angalau ukitangazwa mapema imethibiti watu wafunge na kufungua. Leo mambo haya siyo yaliyopo. Maazimio haya yalipitishwa na mashehe mwaka wa 70, wamekaa pamoja. Tuko pamoja? Kwa baada ya maelezo haya, napenda uvae miwani yako, kwa sababu watu wengine hupanda jukwaa, wao hukukinaisha kwa miwani, wewe uvae miwani ya kwake, halafu unabaki mashekhe wenyewe bwana wanakosana kosana, hawa wanasema hivi, hawa wanasema. Wewe unasema vipi baada ya kuelezwa? Mimi bwana wafuata hao hao tu bwana, watabeba wenyewe dhima hii. Utabeba ya kwako, hawabebi yao. Hawa si mashekhe, hawa walikaa pamoja, hawakukaa pamoja katika kuwatetea Watanzania hawa, tena na imani nzuri, wakakaa wakazungumza vitu hivi. Sasa wewe unataka kusikia nini tena? Angalau inakupa mwongozo, maneno waliokuwa wameyataja wazi mwanzo kwamba Mtume alikuwa hazungumzi na watu wa Madina. Hiyo ndio reality iliyokuwa inatoka ndani ya mioyo yao. Anazungumza na Waislamu wa ulimwengu mzima, lakini wakaenda wakaona tutazozana sana, basi angalau tusizozane sana, kwa sababu kuna wenzetu wengine hapo wamesema Tanzania, sisi tumesema Mtume anazungumza na ulimwengu mzima, tusije tukafika tukazozana sana hapa, basi angalau tushike Afrika Mashariki kwa pamoja. Ndio hikma yao ilikuwa hapo. Umeona? Hii ndio iliyokuwa hikma yao, kwa sababu tumesoma kipengele cha mwanzo, wako watu walioona Tanzania tu, wengine wakaona Tabora na Kigoma huko uwezekano wa kutengana kwa sababu ya masafatul qasr, wakaona hivyo huko uwezekano wa kutengana. Sasa wakaja wengine hapo wakaangalia wakasema hii mipaka hii lengo lilikuwa sio hilo. Basi kama lengo sio hilo, angalau basi tutoke na azimio la pamoja, Afrika Mashariki sote tunaweza tukaungana. Haya jamani, na nyinyi mkiwa ni wasomi leo, hawa mashehe wetu walioona Afrika Mashariki wanaweza wakaungana kwa vigezo hivi, lakini mwanzo wamesema kwa mujibu wa television na radio na simu, Mipaka hii kumbe ikaonekana haina kazi yoyote, kama kumbe habari zinafika kwa nusu dakika, haina kazi tena. Wakaona hivyo. Wewe unataka kutupeleka wapi leo? Unatuambia habari ile ile hadithi ya kupanda punda mwezi mzima, nenda rudi, unatueleza habari hizo leo kusudi kuwapotosha watu. Tuko pamoja eh? Kama muda wa kuswali umefika, tusi nani, twende na kesho tunakutana tena hapa hapa. Sawa? Mniambie tusiwavuruge bure. Hili lilikuwa ni azimio niliokuwa mpenda kusoma kwa mujibu wa mazungumzo ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Mazungumzo na maazimio ya mkutano wa masheikh uliofanyika katika Chuo Kikuu cha Kiislamu mjini, ulifanyika Dar es Salaam tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 1970. Tuwe pamoja. Ulifanyika tarehe 19 mpaka tarehe 22. Watu wamekaa siku tatu hizo wanasuguana tu, wanaweka sawa tu, wanaweka na sawa mpaka wakafika kwenye mambo haya. Naam. Tulikuwa tunazungumza tukisema hizi ibada Allah alivyoziweka, ameziweka kuonyesha umuhimu wa mshikamano wetu. Na huu mshikamano kwa kiasi inavyowezekana ndivyo tunavyoitwa. Pointi hii napenda uiandike kwa wino wa dhahabu. Allah anatuita kwenye mshikamano kwa kiasi inavyowezekana. Kama mshikamano unawezekana ndivyo Allah anavyotuita. Mshikamano ukiwezekana alafu mtu akwambie hapana, haina haja, hili ni kosa. Nimeeleweka? Hivi Arafa inawezekana watu wakafunga pamoja? Haiwezekani. Sasa kama inawezekana, tatizo liko wapi? Miongoni mwa uwezekano wake na Allah kutuonyesha kwamba anataka ule umoja ndio anaokusudia. Watu wanatoka kwenye nchi zao wakisafiri kwa siku tofauti, ndivyo sivyo? Wanakwenda kule siku tofauti, wanakwenda. Lakini baada ya kufika kule Allah akawaambia nyinyi safirini siku tofauti, lakini nataka siku moja nyote muwe pamoja. Wanaweza kukusanyika pamoja? Hawawezi. Wa nchi tofauti pamoja na kusafiri siku tofauti, wanakuja kukusanywa kwenye uwanja mmoja siku moja kwa pamoja. Aniambie raha yake inavyokuja. Siku moja wamevaa mavazi ya namna moja, wanaitikia mwito mmoja, wakati wana lugha zao tofauti na rangi zao tofauti na renki zao za maisha huko kwao tofauti. Kila mmoja ana heshima yake kwao, mmoja rais, mwingine nani, mwingine mfanyakazi wa vipi, mwingine vipi. Wote wamekutana pale, wana mwito mmoja wanaoitikia labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Umeuona umoja huo? Mungu akajalia akatuletea vyombo vya kutupeleka kiroho na kiakili. Wale wanaosema labbaik Allahumma labbaik wa nchi yako pia wanawakilisha, unaambiwa hawa hapa wote wanaitikia labbaik Allahumma labbaik, na wewe akili yako imehama vizuri, unaona da, wote waliosafiri siku tofauti wako pamoja. Na wewe unaonaje siku hiyo ukawa umefunga na siku inaitwa ya Arafa? Una uhakika kwamba ndio siku ya Arafa? Si ndio siku ile aliyosema Mtume siyamu yaumi Arafa ndio hii eh? Si ndio hao eh? Wameletwa leo, wako live hao. Live unaambiwa live hao. Kama uamini mpigie simu ndugu yako. Unampigia, mko Arafa ndio, saa ngapi? Anakuambia saa, unatazama yako. Kweli bwana. Wewe unaacha haya unayoyaona na kuyasikia. Unasema lakini kule Hawaii kumepishana masaa. Mwache wa Hawaii atafute fatwa. Si kuna watu ambao wanafunga jua halizami kipindi fulani, kwani hawana fatwa? Kwa hiyo wataendelea kufunga tu, hawafungui kwa sababu jua halijazama. Wako hakuna jua halizami mpaka wanafunga mapazia wanalala, lakini wanakula, wanasema saa hizi usiku. Halafu kumekucha, jua halikuzama vile vile, wanasema asubuhi, wamefunga. Sasa si hawa wana fatwa? Sisi fatwa ipi? Unataka nini? Watu, uwezekano wa kuwa pamoja upo. Kama upo la, kama haupo la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Point yangu mmeipata? Kama haupo sawa, lakini kama upo, kipi kinachokutenganisha? Maneno ya mtu tu? Hapana. Uambiwe tu kila mmoja na tisa yake. Sawa, kila mmoja na tisa yake. Uwezekano wa kuwa leo ni Arafa na mimi nimeijua upo hakuna? Nafunga leo niliyojua. Weka na tisa yako.
Hivyo na fujo imezidi mwaka huu, vurugu imezidi, ni kwa sababu watu wengi wanaanza kuelewa. Na nyinyi muendelee kuelewa. Ni makosa baada ya mtu kuwa ameelewa alafu anafumba macho. Anatembea mchana amefumba macho. Giza bwana. Fumbua macho, giza. Fujo namna hii, fumbua macho. Kila kitu kinaonekana, fumbua macho. Jamani, sikusudii kukejeli. Nazungumza waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Ni nani aliongea maneno mazuri kuliko aliyemuita mtu kwa Allah? Ndio nia yangu. Sikusudii kumkejeli watu mtu, na waheshimu kweli wale, na sipendi kweli siku moja watu wakija wakizinduka wakaja kuwatia vidole vya macho. Sipendi hivyo. Na iheshimu aya ambayo wanaijua, na heshimu Qur'ani walioijua, wawafundishe watu walichokijua. Ushabiki sio lengo. Hii dini sio ushabiki. Tuache ushabiki na heshimu. Ndio maana ukaona nafanya hivi. Msije mkachukua mkacheka mkafikiri labda nakusudia kumkejeli mtu. Hapana, hata siku moja. Wote naheshimu kabisa kiwango cha elimu walichonacho. Watu wanasoma, wamejua, wanazijua aya na uhakika wanazijua. Sijui ni tatizo gani linalotokea katikati yake tu. Tukae chini watu, tatizo hilo tuliondoe tu, kwa sababu ninachokisema, nasema kila uwezekano wa kukusanyika pamoja kuwa wamoja ukiwa upo, ndivyo Allah anavyoita. Mtu aseme hiyo si kweli, apinge hilo. Nasema kila uwezekano wa kuwa pamoja ukiwa upo, ndivyo Allah anavyotuitia, na ndio falsafa ya Uislamu iko hivyo. Mtu apinge hilo. Kama haiwezekani kwa wasioweza hivi, haiwezekani, haiwezekani kabisa, basi Mungu hakalifishi. Hakalifishi ila kiasi cha uwezo wake. Jamani, katika kanuni za kuswali si pamoja na tohara, ndivyo sivyo? Tohara, haja ndogo ni najisi, sio najisi? Mtu ambaye ana ugonjwa wa salasil baul, haja ndogo kumtoka saa zote, huwa anaswali haswali? Anaambiwa wewe bwana, hukumu yako nyingine, kwa sababu huwezi vingine zaidi ya hivyo. Nenda zako saa hizi chooni, kajisafishe, umemaliza chukua udhu hapo, jifunge vizuri hivyo hivyo. Akishatawadha haja iendelee kutoka hivyo hivyo, anaambiwa udhu wake anao na swala safi. Hawezi vingine. Hamkalifishi Allah zaidi ya kiasi cha uwezo wake. Na kama uwezekano hakuna wa kujua Arafa, huijui namna ya kuwasiliana huna, hakuna namna nyingine yoyote, hatutukalifisha vipi? Ni kweli tisa yako hiyo uliyohesabu ndio hiyo, lakini uwezekano upo. Ndugu yako umemsafirisha naye yuko kule kule, wote tuko pamoja. Mungu akatupa na simu za kuwasiliana na TV zipo ambazo zinatupelekea habari kwa robo dakika. Hapana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho inshallah tutakutana tena tuzungumzie masala haya, tufike pahali pazuri. Leo nilipenda kufika karibu na mwisho, ili ambao kwa bahati nzuri hawakuja kesho wasijakawa kuna vitu muhimu vimevikosa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.